Descended into chaos on Friday after relatives clashed over a disputed piece of land, a standoff that saw a grave dug, filled back in and reopened, leaving two people injured before the burial finally went ahead. Faith Wangari has the story.
The family of Patrick Muriuki, who died on 10th of July, had traveled to Kerugoya Hospital mortuary to collect his body, only to discover the grave prepared for his burial had been refilled with soil. Witnesses said relatives opposed to the burial of the parcel of land had filled the grave before the body even arrived. According to the area chief, a request had earlier been made to the police to stop the burial, but officers could not intervene without a valid court order, and that one of the relatives had obtained a court order dated 15th of July from a court in Nyeri restraining the burial from proceeding on the disputed parcel of land.
Huyu jamaa ambaye kwamba amekufa anazikwa hapa, alitukana babake. Babake akamwambia hampatii mahali ya kulala. Babu yangu akamwambia aje kuja ulale hapa. Mkielewana na wazazi wako utarudi nyumbani. Ule wazazi wake wakafariki kabla hawajaelewana, akakuwa bado amekaa hapa. Sasa sasa hii amekufa, maana ndugu zake wanataka kumzika hapa. Tunawaambia hapana, endeni mkamzike kwa shamba ya baba yake.
Huyu ndugu yangu ako na over 40 years hapa.
Watu wakasirika.
Hata baba mkubwa huyo Hussein Njogu Ndei anajua Muriuki yuko hapa na Muriuki ameketia share ya baba yake.
Some mourners moved to reopen the grave while those opposed to the burial reportedly attempted to prevent them. Witnesses said a confrontation followed, during which two people sustained injuries. Relatives from the two sides blamed each other for the standoff, with some questioning why objections had emerged only after earlier burial preparations had proceeded without incident.
Wamechukua goons huko Kiberegwe na watu wengine wametupiga, hata mimi wamenipiga sana na mtoto wangu wamempiga na bwana yake. Wanasema watazika hapa na nguvu, sisi tupende tusipende.
Watu wakasirika na katalia kwa shimo kwa nini?
Patrick Muriuki has been laid to rest, but for the two sides of a family, the battle over this land is only moving from the graveside to courtroom. Faith Wangari, TV47.